Tuliingia kipindi cha tatu. Tulifungua kipindi cha shule Sabato na wimbo wa namba 85 tukiwa jumla ya washiriki wa shule Sabato 19. Fungu la kariri kutoka katika kitabu cha Waefeso 1 na fungu la 9 mpaka la 10. Ombi lilifuata. Taarifa ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023 ilisomwa. Kisha waimbaji wa kwaya Mashahidi walisimama na kuimba wimbo usemao tuko kwenye vita kali ya imani. Baada ya waimbaji, mwenye somo la ukuziaji alisimama na kichwa cha somo kisemacho mgeni mwenyeji, na kisha mwenye somo la utume alisimama na kusimulia juu ya miujiza na uhai. Tulifikia mwisho wa kipindi katika sehemu ya tatu na kuingia katika sehemu ya nne ambayo ni mgawanyiko katika madarasa ya lesoni. Waliohudumu: Mwenyekiti Justin Masunga, Karani ANL Sai, Fungu Daudi Chira, Ombi Yohana George, Ukuziaji Esther Thomas, Utume Moses Kea. Bwana awabariki.
Kwa vijana mpo? Karibu kwa wimbo mmoja.
Sita zimepita, na leo siku ya saba twafurahi, tushangilie mioyoni mwetu pumziko la milele. Siku sita zimepita, na leo siku ya saba twafurahi, tushangilie mioyoni mwetu pumziko la milele. Ni amri yake Mungu tuitunze Sabato, ikumbuke siku hiyo ni bora maishani. Ni amri yake Mungu tuitunze Sabato, ikumbuke siku hiyo ni bora maishani. Siku ya saba ndugu yangu ilitengwa kwa ajili ya pumziko. Fanya kazi siku sita, ya saba pumzika. Siku ya saba ndugu yangu ilitengwa kwa ajili ya pumziko. Fanya kazi siku sita, ya saba pumzika. Ni amri yake Mungu tuitunze Sabato, ikumbuke siku hiyo ni bora maishani. Ni amri yake Mungu tuitunze Sabato, ikumbuke siku hiyo ni bora maishani. Ni amri yake Mungu tuitunze Sabato, ikumbuke siku hiyo ni bora maishani.
AOKOLEWA na mbwa, AOKOLEWA na mbwa ni Sekule huko katika nchi ya Montenegro. Palikuwepo kijana mmoja Mwadventista wa Sabato mwenye umri wa miaka 21. Alikuwa na tabia ya kuwa anatembelea makazi ya watu na kugawa vijizuu. Huyu kijana lakini pia alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa na miaka 16. Jina lake alikutajwa, lakini pia na jina la baba yake alikutajwa. Huyu ni kijana ambaye huyu Sekule ndiye alikuwa anapeleka Injili katika nchi ya Montenegro. Lakini huyu kijana alipofika kwenye nyumba ya baba mmoja, alipokuwa anagawa vitabu au vijizuu vile, yule baba alimkazia macho. Alimkazia macho kwa mshangao na kwa namna isivyofurahishwa, kwa sababu aliona ni kitu cha ajabu. Alikuwa ameshapata taarifa kwamba kuna uenezi wa dini ya kizushi. Kwa hiyo aliposikia kwamba kijana huyu Sekule anaeneza Injili, alikasirika sana. Hakufurahishwa na kile kitendo cha kuona Sekule anagawa vitabu, akamkazia macho. Baadaye Sekule alitamani kurudi siku nyingine. Siku hiyo hakumkuta pale nyumbani Kwa baba yake huyo kijana. Basi alirudi nyumbani, lakini aliporudi nyumbani akatamani arudi tena siku nyingine aje amkute rafiki yake amgawie vile vitabu. Alipoenda akaenda akafanya maombi kwa siku 7, akaomba Mungu namna ambavyo atarudi pale ili Mungu amsaidie yule baba awe na roho ya upole, kwa sababu alikuwa na ukali yule baba kwa yule kijana. Kwa hiyo yule kijana akaendelea kumwomba, akaanza kujiuliza, hivi kweli sisi tuna dini ya kizushi? Hapana. Akasema sisi ni Waadventista wa Sabato, kwa hiyo mimi nitarudi tena mara nyingine. Lakini yule baba alimwambia yule kijana ambaye ni Sekule, sitaki mwanangu ajiunge kabisa na dini za kizushi. Yule Sekule akamwambia sisi sio za kizushi, sisi ni Waadventista wa Sabato. Haleluya. Kwa hiyo akamweleza sisi sio dini ya kizushi, akamwambia ukweli kwamba sisi ni dini ya Waadventista wa Sabato. Lakini yule baba aliporudi mara nyingine akamwambia hivi, ukirudi tena nitakuua. Kwa hiyo akamtisha. Vilikuwa ni vitisho vya hali ya juu. Lakini ilipopita miaka kadhaa, mwaka 1999, baada ya kuanguka ukomunisti huko Yugoslavia, wakapata njia bora za kuwa wanaeneza Injili. Wakaanza kupeperusha, wakaanza kugawa vitabu, kwa sababu walikuwa wamezuia kugawa nini? Vitabu. Kwa hiyo baada ya kuanguka kwa ukomunisti, ndipo sasa wakaanza kugawa vitabu, na Sekule alipambana kuhakikisha kwamba ile kazi inasonga mbele. Lakini mwaka huo, baada ya mwaka 1999, mwaka huo baada ya kupata ile nafasi ya kuwa anaeneza Injili, akarudi kwa yule baba tena mara nyingine. Akarudi kwa mara nyingine. Lakini kipindi anaenda alikuwa na hofu sana kwa sababu ya maneno yaliyosemwa na yule baba mara ya kwanza. Akasema, hebu niende tena mara nyingine. Ndipo sasa akaenda, lakini kipindi anaenda kwa yule kijana rafiki yake, akapita kwenye kaya zenye mbwa wakali. Akawa na hofu, lakini mbwa mmoja akamfuata. Mbwa mmoja akafanyaje? Akamfuata. Kumbuka kisa chetu kinasema aokolewa na nani? Na mbwa. Basi akaondoka, akaenda mpaka maeneo au makazi aliyokuwa anaishi yule mzee. Lakini na mbwa huku anamfuata taratibu. Kuna mbwa mmoja aliyeenda akaendelea kumfuata, kumfuata kadiri alivyokuwa akisonga mbele. Lakini huyu Sekule alimwambia, wewe mbwa toka, rudi, nenda zako, rudi nyuma. Lakini yule mbwa akurudi nyuma, akaendelea kumfuata huyo mbwa, akamfuata Sekule. Baada ya kuwa wamefika kwenye maeneo ya yule baba mkali, wanamtaja kwamba ni baba katili, hawamtaji jina lake, wanasema ni baba katili, baba mkali. Aliposogelea pia Sekule akamwambia, wewe mbwa toka, nenda. Roho akamwingia sasa, akamwambia, ni maneno ya Mungu, alisema mimi niko pamoja nawe, usiogope. Huyo mbwa inadhihirisha ni uwepo wangu, usiogope. Kwa hiyo ule mbwa baada ya kuwa ameambiwa maneno yale, pia akamwambia mbwa rudi, lakini mbwa akasogea kidogo, palikuwa anapanda kagorofa kidogo, akawa anamwangalia kwa chini, mbwa akamsubiri. Mbwa alipomsubiri, baadaye anaingia kwa yule mzee. Anapoingia kwa yule mzee, akamwambia, rudi Sekule, nenda. Huyu anamwambia mbwa. Wakati Sekule alipofika kwenye jengo kubwa, kwenye chumba cha baba huyo, mbwa huyo alimfuata, nimeshasema. Lakini pia hofu ilimtanda wakati Sekule alipofika mlangoni kwa chumba cha huyo mzee, alijaribu tena kumfukuza mbwa, nimeshasema. Mbwa huyo alirudi nyuma na wakuweza kuonana tena. Lakini baada ya kuwa amefika katika nyumba ile, alibonyeza kengele. Alibonyeza kengele na baba kwa ghafla akapaza sauti, lakini wewe kijana, lakini wewe kijana. Yule baba bado kumbuka ana hasira zake. Ghafla akamwona mbwa naye akarudi nyuma, akavuta pumzi na kusema sauti ndogo ya kiungwana, mwanangu umeamua, mwanangu hahitaji tena masomo ya kibiblia. Baada ya kuwa amefika kule kwa yule mzee Sekule, yule mzee, yule baba mkali anasema, kijana wangu hahitaji masomo ya Biblia. Kwa hiyo wewe kijana, nahisi unielewi, ninaomba uende zako. Baada ya hapo Sekule akuonana na yule mbwa tena, mbwa akatoweka. Sawa? Lakini na yule mzee alishamwambia kwamba wewe, sihitaji tena mtoto wangu apate maneno ya kibiblia au masomo ya Biblia. Ndipo Alipopotelea, wakaenda tofauti, lakini baada ya miaka 10, Sekule anakuja kukutana na yule kijana yule rafiki yake, walikuwa wanafahamiana, lakini baada ya miaka 10 anapata taarifa kwamba yule kijana sasa ni mwimbaji na mshauri huko Montenegro. Haleluya! Sasa ameshakuwa Mwadventista, ameshakujiunga na kanisa, ameshampata Kristo, japo baba yake alionyesha kutofurahishwa na kile kitendo. Lakini tunasema baada ya somo linasema baada ya kusikia zile taarifa, aliposikia ile taarifa Sekule kwa kweli alifurahi sana, moyo wake ulijawa na furaha. Ni sawa sana mtu unapompa habari za Injili, unaposikia kwamba amemkubali Kristo, kwa kweli moyo ulijawa furaha. Vile vile na huyu Sekule alijawa na furaha. Haleluya! Alijawa na furaha kwa sababu ya kuongolewa kwake. Taarifa za utume. Podgorica ni jina linalomaanisha chini ya kilima. Namba 2, ukihitaji picha zaidi pakua wameweka Facebook hapo, unaweza ukaingia ukapata picha zaidi. Ukitaka habari za kina za division hii ya Ulaya, pakua wameweka pia tovuti. Somo hili huzingatia mkakati wa Injili wa Nitakwenda, hasa mkakati namba 1 uhusuo kuhimiza dhana ya utume ulimwenguni na kujikana nafsi kama jukumu lisilowahusu wachungaji peke yao, lihusulo kufanya wanafunzi, watu na familia zao waishi maisha yaliyojazwa Roho Mtakatifu. Na mkakati namba 7 ni kuwasaidia vijana na watu wazima kumpatia Mungu nafasi ya kwanza maishani mwao na kuwa kielelezo cha nafasi ya kwanza maishani mwao na kuwa kielelezo cha maisha yanayoakisi mtazamo wa kibiblia. Kwa maelezo zaidi nenda kwenye tovuti imeandikwa hapo. 2000. Kipenyo cha miti ya mizeituni ya kale chapata mita 10. 6. Ziwa Skadar ndiyo ziwa kubwa mno kwenye ukanda huo wa Balkan, nalo huunda makazi au hifadhi ya ndege wakubwa mashuhuri barani Ulaya. Zipo jamii zaidi ya 270 za ndege na ni kituo kipendelewacho na ndege wahamiaji. Watalii hupata fursa za kuona ndege aina mbalimbali watembeleapo eneo hiyo. Lakini anasema sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 itakayotolewa robo hii itasaidia ujenzi wa kituo cha ukumbi mpya wa watafuta njia huko nyumbani kwake Sekule nchini Montenegro, ambapo watoto na vijana watapata fursa ya kujifunza juu ya Mungu. Asante kwa maandalizi yako ya utoaji kwa ukarimu sadaka ya Sabato ya 13 robo hii. Mungu awabariki sana.